Lazima atachukua jitihada na hatua za kukitafuta kitu ambacho kimepotea. Kama kuna mtu anaumia na anaishi, basi ni yule ambaye amepotelewa na kitu. Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni, akaja shetani akaiba nafsi, akaiba uzima, akaiba maisha ya mwanadamu, akaiba baraka za mwanadamu. Mungu hakunyamaza kimya, na ndio maana maandiko yanasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Maanake kama Mungu hawezi akanyamaza kimya kwa ajili ya mwanadamu aliyepotea, ni zaidi sana kwa wewe, hautaweza kunyamaza kimya kwa kile ambacho umekipoteza kwenye maisha yako. Na ndio maana tuko hapa kwa sababu kuna vitu vimepotea. Tunamfuata Yesu Kristo aturudishie, kwa maana kuna vitu ambavyo tumepotelewa. Maandiko yanasema Kishi hakukubali kuviacha vile ambavyo vimepotea. Na mimi nataka nikwambie mchana wa leo, usikubali kwa ajili ya vile ambavyo vimepotea kwenye maisha yako. Yako mambo mengi yaliyopotea. Wengine wamepotelewa na afya, wengine hawana amani kwenye ndoa zao, wengine biashara zao zimepotea. Pengine uko hapa hata ulikuwa na mtaji, sasa hivi hauna, manake umepotea. Ulikuwa na mambo mazuri kwenye maisha yako, sasa hivi hayapo, manake vimepotea. Viko vitu vingi ambavyo havipo kwenye maisha yako ambavyo vimepotea. Lakini Biblia inasema kwamba yule Kishi hakukubali, akamwambia Sauli, nenda kavitafuta ile punda waliopotea. Biblia inasema akamchukua mmoja wa watumishi wake, akaondoka pamoja naye, akapita katika milima milima ya Efraimu, akaenda kuangalia huko punda, akakuta punda hawako. Akatoka huko akapita katika nchi au katika mji wa Sharim, manake alikuwa anaenda kila kijiji na kijiji akitafuta punda waliopotea, lakini nako akakuta hawako. Biblia inasema akaondoka tena kwenda kijiji kingine na kijiji kingine, akapita kila kijiji na kuangalia wale punda, lakini akakuta punda hawako. Na ndipo alipofika mahali kwenye mji ambao unaitwa mji wa Sufu. Na huo mji wa Sufu alikuweko mtu, na ulikuwa ni mji ambao Mungu alikuwepo mahali hapo. Inawezekana ulikuwa umepita kwenye mambo mengi, ulikuwa umepita kwa waganga, ulikuwa umepita kwa wanadamu, ulikuwa umepita kuviangalia vitu vya dunia ili upate kuvipata vile ambavyo vimepotea kwenye maisha yako, lakini haujafanikiwa. Katika kupita pita kwako umefika mahali hapa, ni mahali pasufu ambapo Bwana analo jibu, mahali ambapo Samueli alimwambia Sauli, twende tukakwee, kwa maana huko Bwana atayasema yote na atazungumza kwa habari ya safari ulionayo. Yuko Mungu mahali hapa anayeona safari yako, anayeona punda wako waliopotea, anayeona vitu vyako ambavyo havipo. Yuko Jehova Shama ambaye alikuweko katika mji wa Sufi, yuko katika mahali hapa Galilaya kwa ajili yako wewe ambaye umepita kila mahali haujapata, umeenda kila sehemu umekosa, umepita kila vijiji na miji, umeingia kila mahali ukitafuta amani, lakini haujapata amani. Umefika mahali kwa Sufu. Mahali pa Sufu ni mahali ambapo walikata tamaa, ni mahali ambapo Sauli akamwambia yule mtumishi wake, twende turudi, kwa sababu baba ataanza kufikiri habari ya punda, ataanza kufikiri habari yetu, kwa sababu katika kupita pita kutafuta unaweza ukapotelea moja kwa moja, lakini Mungu ni mwaminifu, alikuwa akiwaongoza mpaka wakafika mahali pasufu, mahali ambapo walikata tamaa, mahali ambapo hawakuona kuendelea tena, mahali ambapo wakavunjika moyo, mahali ambapo hawakuona njia ya kuendelea, mahali ambapo wakafika mwisho wa safari yao. Kumbe mwisho unapokata tamaa ndipo mahali ambapo Bwana anaanza kwenda na wewe. Mahali akili yako imekwisha, mahali nguvu zako zimeshindwa, ndipo mahali Bwana anaanzia. Na hata magonjwa haya tunayoyaona, pamoja na kwamba tuna sheria za kibinadamu, lakini mahali tunapoishia ndipo mahali Bwana anasimama kuanza kuonekana. Mahali pasufu leo kipo kile kilichopotea kitaonekana. Kile ambacho ulikipoteza leo kinaonekana katika nyumba ya Bwana. Leo kinaonekana katika mji, mahali ambapo Bwana anajua mambo ya watu, mahali ambapo Bwana Anazungumza na safari ya watu. Yule mtumishi akamwambia Sauli, akasema twende katika mji wa Sufu, kwa sababu kuna mtu wa Bwana naye atatuambia kwa habari ya safari yenu mlionayo. Tuko hapa ili Bwana akaseme na sisi kwa habari ya nyumba zetu. Tuko hapa ili Bwana aseme na sisi kwa habari ya uchumi ulionao. Uko hapa ili Bwana akaseme na wewe kwa habari ya afya yako ulionayo. Uko hapa ili Bwana akaseme na wewe kwa habari ya ndoa ulionayo. Uko hapa kwa habari ya afya ambayo imepotea. Anasema kile kilichopotea, kwa sababu usijizuru kwa ajili ya hicho, kwa sababu kimeonekana. Na haya ni maneno ambayo Bwana anazungumza kupitia kinywa cha Samueli, na leo Bwana anazungumza kupitia kinywa changu kwa ajili ya maisha yako. Ameona vitu ambavyo umepoteza, ameona mambo yaliyopotea, ameona vitu vilivyokufa, ameona jinsi ulivyopita pita kila mahali na ukitafuta namna, lakini umeshindwa. Lakini leo katika nyumba ya Bwana kile kilichopotea kimeonekana, vile vilivyopotea vitaonekana.